Au ukiandika ushuhuda wa 4A9 utawaona watu wengi ambao tulipita katika wilaya zote tatu ambao nakusanya maoni baada ya kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo watu wataona, ndio maana nimemwekea hata rais hilo. Ukiandika tu ushuhuda 4A9 utawaona vijana wanavyopita kwenye kamera na wanavyouliza watu na kupata mahojiano hayo na watu ambao nilienda kuwatembelea. Naam. Swali lingine.
Mimi na swali, sio swali tu, kwa sababu kuna watu wanakutazama pia kupitia vyombo hivi. Unawapa rai gani wa Tanzania kuhusiana na tafiti unayofanya, lakini pia hizo dawa, lakini pia watu wanaofanya vitu kama unachokifanya?
Kwanza maana ya kufanya hivi ni kwanza ni kuwashawishi hata vijana wa Kitanzania. Tusipoteze muda mwingi wa kulalamika. Tutumie fursa tulioipata ili kuweza kupiga hatua. Baba anaweza akawa hajui wajibu wake kwa mtoto, lakini mtoto anatakiwa kujua wajibu wake kwa baba yake. Kitu kikubwa ambacho nawaambia wataalamu wengi, waache propaganda nyingi ambazo hazina kichwa wala miguu. Waoneshe uthibitisho wa kile wanachokifanya. Kama unajua ulipotoka, wapi ulipo, wapi unaelekea, hauwezi kukata tamaa. Ndio maana ukitizama mimi miaka ya takribani miaka 17, 10 na kitu nimeitumia na sikukata tamaa na sikubadilisha kitu chochote. Mpaka leo naweza kusimama sehemu yote wakati yote kuzungumza kile ninachokifanya bila hofu yoyote. Yeah.
Njia ambazo unatumia kusambaza hizo dawa zako ni zipi hapa nchini na nje ya nchi?
Njia nazotumia kusambaza bado sasa hivi tunafikiria kila mkoa wa Tanzania nitakwenda pale Dodoma nitapita, usona safari ya kwenda Kigoma. Kwa nitapita Dodoma kuomba utaratibu aidha wa kibali au vipi niweze kutoa kwanza elimu. Kitu kikubwa ni kuelimisha watu 4A9 ni nini na inafanya kazi gani kwa mtu mwenye sukari, kwa mtu mwenye uvimbe, kwa mtu mwenye tatizo la kinga, ili watu waelewe 4A9 ni kitu gani. Na hata si vibaya mkanialika kwenye vyombo vyenu kuendelea kuifafanua 4A9 na tija yake. Lakini kwa sasa njia unayotumia, mtu akiwa na shida nayo anaweza akanifuata hapa ofisini kwangu kwenye kliniki yetu hii, au tukamtumia kwa njia ya basi popote pale alipo na akafanya hivyo. Watu wengi wameniomba kuwa maajenti, kuwa mawakala, bado kwanza anatengeneza utaratibu mzuri. So hili jambo si jambo dogo, ni jambo kubwa, linahitaji maslahi mapana ya watu wengi. Unapoleta ufumbuzi, maana yake unavuruga utaratibu uliokuwepo, na hili watu hawatolikubali. Ndio maana mikingamo inakuwa mingi, lakini kwa hoja juu ya hoja na tafiti ni tafiti, yani hoja kwa hoja, tafiti kwa tafiti. Kwa hiyo hili ndio naloweza kulifanya. Kwa hiyo sasa hivi tunatumia mabasi kusambaza 4A9 kila kona ambayo yule anayohitaji. Tunafanya swali gumu kweli, anapona kweli hii. Ndio maana nikaanzisha utaratibu wa mtu kunipimia kabla na kunipimia baada, kunitumia kwa njia ya WhatsApp au kuja mbele yangu apime, tunaona yeye ni positive, afu anakula dawa after week anapima, baada ya hapo napeleka YouTube ili dunia ione. Ndio imenisaidia kuwa na marafiki Ufaransa, kuwa na marafiki Uingereza, Ujerumani na mataifa mengi na marafiki wengi, na kila mtu anaomba kama kwetu kutakuwa na shida niende kwenye taifa lake tukafanye kazi. Kwa hiyo bado najipanga vizuri, lakini naendelea kuwasaidia ndugu Tanzania ambao wanaishi na changamoto hii. Naam. Yes.
Swali langu ni nataka nikuulize swali ya kwamba baada ya kufanya utafiti juu ya hii dawa, unakubali sasa serikali kwa kushirikiana na wewe mwanze kufanya utafiti au mshirikiane, mchukue mgonjwa mmoja ambaye mwathirika wa VVU mkaanze tiba, alafu baada okay.
Nimeshakuelewa, nimekuelewa. Mimi niko tayari wakati wote, saa yoyote, isipokuwa Ijumaa. Ijumaa ndio sitaki kufanya kazi. Mlete mgonjwa, wewe unathibitisha mgonjwa huyu ni positive, awe serikali, awe taasisi, awe mtu yoyote binafsi. Amlete mgonjwa wake, anambie Msigwa, bwana mgonjwa huyu ni positive. Vipimo vinaeleza vyote, lakini tuwe wote, au iwe timu yake na timu yangu, tuangalie, na mimi ndio niwe monitor wa hilo jambo. Mgonjwa ni positive, tunaweza tukaangalia ini, tukaangalia figo, tukaangalia kiwango cha damu, tukaangalia viral load, tukaangalia kila kitu, lakini tuwe pamoja, tumpe mgonjwa dawa wote. Niko tayari bila mashaka yoyote, bila kikwazo chochote. Sipo tayari kumpa mtu akakae yeye alafu yeye ndio anipe ripoti kisa Tafiti ya kisayansi kisa ni msomi. Waliniuliza maprofesa, nikauliza tokea mwanze tafiti hadi leo ni dawa gani mmeitangaza imewasaidia Watanzania kiasi kwamba mimi nivutike nikupe dawa yangu wewe, mimi nikae nyumbani nikisubiri wewe unipe ripoti? Wakasema hakuna. Kwa hilo mtu yoyote wakati yote namkaribisha, sharti ni hilo, tukae mezani tuchukue damu tuweke kwenye kipimo, ikisema positive mgonjwa aseme yuko tayari kutumia dawa, tumpe dawa kwa muda wa wiki, tumpime kwa muda wa mwezi. Sasa hivi najifunza kuhakikisha mgonjwa asichukui mwezi mzima akiwa na mistari miwili. Mgonjwa tumefeli sana iwe mwezi mmoja. Ndio maana faili za watu 10 nimempa rais, hakuna aliyotimiza mwezi mzima. Wagonjwa wote, wagonjwa 7 hawa wametimiza siku 23 na vipimo ni Unigod, wameonekana negative. Kuona vipimo hivi ya PCR na viral load hatukutimiza mwezi, ni mwezi mmoja viral load wameondoka. Nimetoa ushahidi huu wa vielelezo, namba za simu na sehemu husika. Niliwaomba wagonjwa, naombeni faili 10 nimpe rais ili aone ndani ya Tanzania kuna watu wana uwezo huu na wana uwezo wa kufanya hivi na hivi kwa niaba ya taifa lao. Naam, swali lingine.
Okay, niongezee swali lingine. Je, upo tayari kushirikiana na sisi waandishi kuwatembelea baadhi ya waweze kusaidia kutoa uthibitisho kama huo?
Mimi sikatai chochote, ila ulinde ukubaliane naye kwa sababu mgonjwa ni siri yake. Mkikubaliana mimi niko huru kwa sababu nimefanya kazi kwa nia safi. Kwa hiyo siwezi kulificha hilo kwa sababu ni kitu kiko wazi. Naam.
Swala la msingi hapo, tunafahamu kabisa kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Kwenye gharama zako zinaendana na maisha ya Mtanzania kupata tiba au inakuwaje? Tunafahamu kabisa kwamba Watanzania wengi wanaishi maisha ya kawaida sana.
Najua hilo. Hata wakati niko nje mtu mmoja alikuwa ananicheka, alionyesha clip ya Tanzania, kuna mgonjwa akapelekwa hospitali kwa tatizo la tumbo, lakini akafariki, lakini bado wakaziwia mwili wake, unahitaji kulipa milioni 10 kwa tatizo la tumbo. Na nilipata clip hiyo na watu wa nje na wakanipa picha hiyo. Hawa kwa mfano hawa watu 7, kila mmoja alichangia shilingi 10,000 na ni ya kuchukua dawa Dar es Salaam kumpelekea Ifakara shilingi 10,000 ambao mimi nimejitolea kwa gharama zangu. Kwa hiyo Mtanzania akija akiniambia kwa uwazi ukweli na changamoto anayopitia, nina kila sababu ya kumsaidia kwa sababu ni Mtanzania mwenzangu. Hilo kwangu sio tatizo. Naam.
Mr. Msigwa, kwanza nikupongeze kwa utafiti wako uliozaa matunda mazuri. Swali langu ni moja, nafikiri na kazi ya kutangulia kuuliza kaka hapa. Gharama zako zipoje kwa tiba? Una gharama maalum ama ni unatoa kwanza kama msaada, hujaingia official kwenye biashara?
Mimi kwanza dhamira yangu lazima mjue na niwaambie wazi. Dhamira yangu ni kwanza ni kuwasaidia ndugu zangu waliokuwa katika bara la Afrika, lakini vile vile kuonesha inawezekana kuwa kitu ikawezekana. Kwa sasa bado nazungumza na watu, lakini bado najipanga kama nilivyosema. Najipanga, nitakapomaliza kujipanga itakuwa ni gharama husika, kwa sababu ndoto yangu ni kuwa na hospitali pana inayotibu kwa kupitia miti. Kwa hiyo hospitali itakuwa na gharama zake na uendeshaji wake na utaratibu wake. Kwa sasa naendelea kuwasaidia watu kutokana na kuchangia gharama za matibabu. Naam.
Mimi na maswali mawili. Kwanza nikupongeze kwa hii kazi kubwa ambayo umeifanya. Lakini swali langu, hii dawa kwanza inatibu magonjwa mangapi? Lakini pia umezungumzia changamoto au vikwazo ambavyo mmekuwa mkikutana navyo, sio wewe tu na baadhi ya watu ambao wa Tanzania ambao wamekuwa unadhani shida iko wapi? Shida ni sera au shida ni nini? Na nini kifanyike ili kutengeneza sasa wigo mpana wa wazao ambao wanakuja na vitu vizuri viweze kupata platform nzuri ya wasaidia wananchi?
Kwa mtazamo wangu, kwa sababu umeniuliza mimi, kwa mtazamo wangu mimi naona vitu viko vitatu. Kitu cha kwanza ni sera, yani ule utaratibu. Kwa mfano nina ushahidi ambao NEMRO aliniandikia barua, wananiambia TR-MSIGWA, sisi kazi yetu ni tafiti tu. Sawa, maana yake kama wewe umefanya tafiti inabidi ukawape wao na wao wafanye tafiti. Hiyo ndo kazi yao. Ndio maana ombi langu la msingi na kwa mtazamo wangu naamini rais ndio mwenye uwezo wa kulisimamia hilo au kutoa amri hiyo ikatekelezeka, ni upande wa sera, utaratibu.
Sera ikibadilishwa au ikatizamwa upya kwa wadau wakashirikishwa, tatizo ni ile kuona mimi nimesoma mwingine hajasoma. Ndio tatizo la Tanzania kubwa. Tatizo lingine ni roho mbaya. Yaani mtu anaona kakaa, yeye ni profesa, kakaa zaidi ya miaka 10 hana alichovumbua, kwa hiyo mtu mwingine kavumbua, badala ya kutengeneza mazingira rafiki anakwambia wewe tupe hiyo taaluma yako ubaki mtazamaji. Hii ni roho mbaya na mtazamo finyu. Ukubali mawazo ya wengine, ukubali challenge ya wengine. Ndio maana nasema mimi niko tayari wakati wowote, saa yoyote, kwa msomi yoyote, isipokuwa Ijumaa. Ijumaa sifanyi kazi. Njoo tukae mezani tuweke hoja. Kwa mfano madaktari waliniuliza jana, wanasema huenda dawa yako inaondoa antibody. Sawa, lakini nami nikauliza swali la msingi. Kwa mfano watu wawili wamekwenda kupima, mmoja akaambiwa positive, mmoja akaambiwa negative. Swali langu, huyo alioambiwa negative, tulipima viral load kujua kweli huyu mtu hana virus? Tulipima PCR? Kwa nini hatukupima? Na hata nilipokutana na maprofesa niliwauliza, mnasema kuna mashine nzuri zaidi. Swali langu, asilimia ngapi kwa Watanzania wanaopima PCR au viral load kabla hawajapima hichi kipimo kinachomtambulisha mtu huyu ni positive au ni negative? Likakosekana jibu. Kwa hiyo mazingira yakiwa rafiki, dawa zilizokuwa nchini, kwa mfano zimesajiliwa dawa takriban 70, kwa nini hazitangazwi? Kwa nini watu hawanufaiki kupitia dawa hizo? Kwa nini haziko katika mfumo ambao kila Mtanzania anaweza akapata na akajivunia? Leo Misri ni nchi ndogo, lakini wanaweza kutengeneza dawa na wana dawa nyingi kuliko sisi. Kwa hiyo sera ikitizamwa vizuri, mambo mengi Tanzania yanaweza kawa mazuri kupitia tafiti zetu na mitazamo yetu wengine, ikawa na faida katika nchi. Kama sijaeleza vizuri niulize tena.
La kwanza nilikuwa nimeuliza dawa yako inatibu magonjwa gani na gani?
Ndio maana mimi nimeweka tena, nashukuru kwa kunikumbusha. Ukienda kwenye YouTube, mimi mtazamo wangu, na ndio maana nikaweka 4 4A9, tafsiri yake hata ukitizama mwili wa mwanadamu, historia yake, moto, joto, hewa, maji. Kwa hiyo 4A9 ina msingi mzuri wa kuimarisha mfumo wa kinga. Ndio maana unaona tulikutana na watu wenye moyo, tulikutana na watu wenye kansa. Wakati nimekwenda Ulanga Mahenge, nilikutana na watu ambao walishindikana Ocean Road, wanavuja damu, walienda katika redio ile wakaomba msaada, nikawaagizia 4A9 wakatumia na wakapona, na tumewarekodi wakati tunakusanya maoni. Kwa hiyo magonjwa mengi yanapata ufumbuzi. Ukiandika ushuhuda wa 4A9 utaona watu wenye magonjwa tofauti tofauti wamepata mafanikio juu ya swala hilo. Ya, uliza.
Nashukuru, na kama kuna mtu anataka swali ambalo nafanana ile nafikiri swali kwanza. Kwanza nikupongeze sana dokta. Na swali mawili mafupi sana. La kwanza linalenga kwenye swala la ushirikiano, lakini pia la pili kwenye challenges. Ushirikiano kwa maana ya wizara husika, kwa maana ya Wizara ya Afya, kwa sababu tiba hizi nafikiri ni very unique kwa mujibu wa maelezo yako ambayo umeyatoa pale. Sasa kwa upande wa mfano hapo na upande wa ukimwi ni swala ambalo ni mtambuka sana. Sasa nataka nijue serikali kupitia Wizara ya Afya kwa namna gani imekukumbatia ama kwa namna gani imekufikia.
Okay, nimekuelewa.
Yes.
Hilo swali ni zuri sana kwa wizara ikujibu, ila ungeniuliza jitihada zako Msigwa kwa Wizara ya Afya ni zipi, ningekujibu vizuri au nikujibu. Mimi binafsi nilivyoona tija inayopatikana kwa dawa niliyoivumbua, niliiandikia wizara husika, nikaipelekea ushuhuda. Kipindi hicho hata kabla dawa, sheria ya dawa kusajiliwa bado, mimi nilikuwa napeleka ushuhuda kabla hata sheria ya dawa haijasajiliwa. Nikawa napeleka na wananijibu kwa barua. Nashukuru sana kwa kunijibu tu kwa barua, wamejitahidi sana kunipongeza kama wanavyonipongeza na kujibu. Lakini kitu ambacho nilichokiona kuna, ndio maana nimemwomba mkuu wa nchi kwenye swala labda ni sera au mifumo. Wakati nimemaliza hii harakati yangu ya kuondoa mstari, nilimwandikia katibu mkuu wa Wizara ya Afya, yeye akanijibu, tumepokea ombi lako na tunalifanyia kazi. Nikasubiri, lakini nilivyoisoma ile barua nikaona hakuna chochote cha maana kitachoendelea kwa ufahamu wangu, lakini nikawa mtulivu. Nikapewa barua. Barua hiyo nilipewa mimi na walipewa TACAIDS na waliandikiwa NEMRI. Hadi sasa hakuna chochote kilichoendelea.
Nikaona tatizo liko hapa, liko kwenye sera, ndio maana nikamuomba, nikamwandikia barua wazi rais ili awaite timu yake au mwenyewe kufanya, lakini sera iweze kutizamwa upya ili mtu kama amefikia kiwango fulani ili aweze kusaidia Watanzania au wasoko wa Tanzania bila kupita sehemu nyingine. Na kigugumizi sana kiko kwenye HIV. Ukisema unatibu HIV unawakera watu kweli, na watu wanaona ni swala haliwezekani. Ni kwa sababu wewe umefeli. Kufeli wewe si kwa sababu mwingine kafeli, hapana. Yaani kuwe fair, mtu kama kitu anakiweza. Kwa mfano swali kaniuliza ndugu yangu, kulikuwa kuna shindikanaje? Bwana Msigwa, wewe unasema unatibu HIV, watu wetu 10 hawa hapa, tunakupa miezi mitatu, hebu wamonite wote tupate jibu, tatizo liko wapi? Lakini hapo kwa sababu naamini kwa mimi ninavyoona mimi TR Msigwa, unapoleta mbuzi unaharibu mfumo wote. Kwa mfano, faida ya tafiti yangu, ukishaonekana wewe ni negative, uendi kupima ini, uendi kupima figo, uendi kupima viral load. Viral load ni mashine, kipimo chake kimoja ni 200,000 na elfu na kitu. Kwa ukipiga hesabu vipimo tu ni zaidi ya 400,000 500,000, kipimo ambacho unatakiwa upime mwezi mmoja. Kwa unapoleta ufumbuzi mwingine, huenda hawa wenye makampuni makubwa wana mtazamo tofauti, kwa hiyo hawezi kupa chance. Kwa unavyoamini mimi ni hivyo, ndio maana ikawa haina haja ya kuendelea kuomba nifungue clinic, anayetaka atanitafuta, lakini nitoe fursa nchi za Afrika ambazo tunaanza kuzungumza nao, tukikubaliana tukafanya kazi huko. Naam.
Kwenye challenge hapo, sorry, kwenye challenge hapo.
Yeah.
Kama una reference nzuri doctor, kuna bwana mmoja aliyegundua virusi vya nini, tiba ya virusi vya ukimwi kule Marekani, yes.
Marekani.
Akapewa kesi zaidi ya 50 na bahati nzuri zote na akashinda zote. Kwa hiyo hujawahi kupata threats yoyote? Threats.
Misukosuko ni kama hii, misukosuko napata mengi, natishwa sana kwenye message, naambia bwana jitahadhari kuwa na nini.
Yes.
Lakini kuna swali moja mimi najiuliza binafsi, sio mtu mwingine. Juzi ukienda YouTube utamuona kuna mtu Mtwara, mkewe ni positive, yeye ni negative. Mke hajamwambia mume positive. Sasa mke kasafiri, mume sijui ni machale sijui ni kitu gani, kusachisachi akakutana na dawa. Zile dawa alizoziona kwenda kuuliza, akaambia bwana hizi za mtu alioathirika. Yeye kupima negative, akapaniki. Akapaniki sana, ndoa ikawa katika hali ambayo sintofahamu. Lakini akajizuia, hatimaye akanipigia simu. Nyumbani hakuna maelewano, akamsafirisha mkewe mpaka hapa. Ndoa za namna ile zaidi ya ndoa 70 mimi nimezitatua. Kakaa hapa kwangu mwezi mmoja, wiki mbili, tumepima negative, karudi kwenye ndoa yake. Sasa huyu furaha aliyokuwa nayo na dua anayoniombea ndio inanipa ujasiri na kuonesha kile nilichokifanya. Kwa hiyo ni watu wengi sana wananiombea kutokana na kile nilichokifanya. Najua kuwa unapoleta ufumbuzi unavuruga mitandao ya watu. Najua, sio kama sijui, lakini najua vile vile kuna watu wamepoteza dira. Mtu kala dawa ya miaka 20 kesha kata tamaa, umemrejeshea afya yake. Mungu lazima anilinde, ndio maana nipo hai mpaka leo. Naam.
Sasa kitu cha kumalizia, hatukupata nani, hatukupata utambulisho na cheo mwanzoni wakati unaanza.
Mimi sina cheo chochote. Mimi naitwa TR Msigwa. TR Msigwa ambaye nipo Dar es Salaam na naishi hapa, na hii ni branch yangu ambayo ndio itakuwa kliniki yangu. Mimi ndio mvumbuzi wa dawa ya 4A9 ambayo ipo imesajiliwa kwa mujibu wa taratibu. Na la mwisho ambao nauma Festo ambaye ni kijana mtreni kwenda Ifakara, na mtihani wake wa kwanza ni huo kwenda kutatua mgogoro wa yeye na mkuu yule wa alienda kufunga ofisi bila barua bila chochote, na dawa iko ndani ya muda. Na mimi niliwauliza watu wa wizara, baraza la tiba, mbona mmefunga? Akasema mbona dawa yako bado iko kwenye muda, kuna ule utaratibu wa kulipia kila mwaka kibali kile cha dawa, kwa hiyo bado kwenye muda. Kwa ubabe wake tu kaenda akafunga, kwa sababu watu wanapona kwa kutumia dawa ya 4A9. Nafikiri ndio hilo. Kwa hiyo ni hilo, lakini vile vile tunatafuta vijana ambao watakwenda watafanya kazi kwenda nje, hizi nchi kama Sudani, nchi hizi za Afrika, kutafuta soko la kazi ambayo tunaifanya. Kwa hiyo mimi sina cheo chochote, mimi usiniiti Dokta, usiniite nani, mimi naitwa Msigwa. Kwa hiyo kama
Profession yako ni ipi?
unataka kunipa kazi
Ni daktari professional au ni daktari wa, sababu wanakuita daktari daktari.
inahusiana na nini sasa na nini? Wanaoniita waulize. Mimi naitwa TR Msigwa, lakini hasa ni mtu wa historia, lakini nimejikita sana baada ya kuona dawa yetu inaweza ikawa na tija kubwa sana, na nimeitwa sehemu nyingi, hata awamu ya 4 niliitwa Ikulu kuthibitisha hilo na nilikwenda. Kwa hiyo kazi yangu kwa sasa ni hii na kilimo, na kama kuna mtu ana namba ya waziri wa kilimo kule nasumbuka sana kwenye migazi, kwa hiyo anipe ili niwasiliane naye niweze kufanya kazi yangu. Kazi yangu ni mbili tu, hii ya tafiti na kazi ya kilimo. Nalima pale Kasura Mimba migazi na muhogo. Kwa hiyo hizo ndio fani zangu. Naam. Nafikiri tumemaliza. Asanteni sana.